Kesi ya mauaji ya mtoto mchanga mwenye umri wa mwezi mmoja aliyefahamika kwa jina la Anna Shemasi imeanza kuunguruma katika Mahakama Kuu Kanda ya Geita, ambapo kwa upande wa mashahidi wa Jamhuri imeanza kutoa ushahidi wake. Kesi hiyo namba 53 ya mwaka 2022 ya Jamhuri dhidi ya Shemasi Arnold Juma anayeshtakiwa kwa kosa la kuua kwa makusudi kinyume na kifungu cha namba 196 na kifungu namba 197 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kilichofanyiwa marejeo kwa mwaka 2022. Mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo Oktoba 19, 2021 huko katika kata ya Masumbwe wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, ambapo alimuua kwa makusudi Anna Shemasi ambaye alikuwa ni mtoto mchanga. Wakitoa ushahidi wao mahakamani Aprili 15, 2024, shahidi wa pili Kazimili Lubango ambaye ni daktari kituo cha afya cha Masumbwe aliyeufanyia uchunguzi mwili wa marehemu ameelezea mahakama kuwa mtoto Anna Shemasi alikufa kwa kukosa hewa kutokana na kunyongwa au kubanwa pumzi. Akiongozwa na wakili wa upande wa Jamhuri Godfrey Oudopo, shahidi huyo amesema mwili wa mtoto huyo mchanga ulikutwa kwenye shimo la maji ukiwa unatoa harufu na tayari ulikuwa umevimba. Baada ya kutoa ushahidi, shahidi huyo aliiomba mahakama kupeleka ripoti ya uchunguzi ya mwili kama kielelezo, jambo lililoridhiwa na mahakama na kupokelewa kama kielelezo namba 1 kwa upande wa mashtaka. Shahidi wa kwanza katika kesi hiyo, Gaudensia Aloisi, miaka 57, mkazi wa mtaa wa Lugito wilayani Mbogwe mkoani Geita, ameieleza mahakama kuwa Oktoba 19 saa 2 asubuhi akitoka jumuiya alifuatwa na dada aitwaye Ana akimweleza kuna mtoto kwenye shimo la maji lililopo karibu na ofisi za Chadema na kutoa taarifa kwenye uongozi na polisi walifika kuchukua mwili huo. Shahidi wa tatu Monica Kisusi akiongozwa na wakili wa Jamhuri Kabula Benjamin ameieleza mahakama kuwa Agasti 2021 wakiwa nyumbani aliitwa na Shemasi Arnold Juma na kumuomba wamsindikize mkewe hospitali kwa kuwa alikuwa anaumwa uchungu. Ameieleza mahakama kuwa baada ya kufika kituo cha afya cha Masumbwe, mke wa Shemasi aitwaye Kulwa alishindwa kujifungua kwa njia ya kawaida na kufanyiwa upasuaji na kupata mtoto wa kike, lakini kidonda kilibaki kikitoa usaha na baada ya wiki moja alirudi nyumbani. Bila kutaja tarehe, amedai siku moja mtoto alikuwa akilia sana usiku, ndipo Shemasi ambaye ni baba wa mtoto alidai anampeleka kwa kuwa kitovu kinatoa usaha, na baadaye alirudi akidai mtoto amepelekwa Bugando kwa kutumia gari la wagonjwa. Alidai baada ya siku kadhaa alirudi kuchukua vyombo vyake na kusema wamehamia wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Mnamo Disemba 7, 2022, Kulwa James ambaye ni mke wa Shemasi alimpigia simu kumsalimia na alipomuuliza hali ya mtoto alimwelezea hana mtoto na hajawahi kumuona na aliambiwa amekufa. Kesi hiyo iliendeshwa kwa njia ya mtandao kutokana na mshtakiwa kutoletwa mahakamani hapo na mshtakiwa yupo gereza la Butimba jijini Mwanza. Mashahidi wanne kati ya 8 tayari wametoa ushahidi wao na kesi hiyo imeahirishwa hadi kesho Aprili 16, 2024 ambapo upande wa Jamhuri utaendelea kutoa ushahidi.